Yes, bana ni time nyingine na huu ni mwaka mwingine 2025, mwaka ambao kidesign kama watu wako rahisi sana na mishi zao, biashara zao. Na hapa ninapokuambia niko location, nimefuata muigizaji lakini pia msanii wa muziki, si mwingine ni our big sister. Thubutu, si mwingine ni dada yetu Tabu Mtingita, yupo location wanafanya mambo yao makubwa kwenye kiwanda hiki cha filamu. Kuna mengi sana endelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini kuna kitu kimoja nilikiona alikipost kwenye mitandao ya kijamii haswa TikTok na Instagram, lakini baadaye hicho kitu akakifuta. Nikaja nikapata stories za wambea, wakaniambia kuna makubwa alimkuta, ataniambia. Lakini pia kama ambavyo unaweza kumuona hapa, nimemkuta leo na kijora pambe. I don't know ndo kijora, si ndo dera na nini, sijajua ni husika gani anaovaa kwenye tamthilia ambayo anaishoot hapa. Dada yangu, mambo vipi?
Mambo poa, niko poa.
Mzima. Ndo sini na, au ndo character inakutaka uvae hivi, kwa sababu hata nywele zenyewe kama
Hakuna kitu, yani ndo inatakiwa hivi Uswahili people fulani hivi ndo tumeingia DSTV. Unajua DSTV hakuna tamthilia ya Uswahili. Kwa hiyo Uswahili umeingia DSTV. Sasa kuna kitu nataka niseme. Umeongelea mambo nimefuta sijui kitu gani?
Clip moja niliona ulipost ukaifuta.
Ile wazee wa bandari wanakoroma. Nimefuta, kimenikuta kitu.
Kitu gani?
Hawajapenda, hawakoromi kwanza. Hawakoromi. Afu kingine sio watumiaji pesa, kwa sababu nataka na vile vile nataka niwaambie hata wasanii wenzangu wakiwa wanatengeneza content wasimfesi mtu kumtaja. Kwa hiyo ile jina TPA Bandari mimi nilikosea. Kwa hiyo waliniita, nimeomba msamaha, yameisha. Na nikamwambia nimefuta. Kwa hiyo hivyo vitu hivyo sitaki hata kuvizungumza kwa sababu nilijua nimewakosea. Ya, ndio hivyo.
Mtu mmoja aliniambia ulifikishwa hadi polisi.
Si ndio huko ndio maana nikaenda kuomba msamaha, yalinikuta mambo. Na mimi nataka niwaambie serikali ipo. Kuna watu wanasemaje Tanzania nchi hii watu wanajua, wanakufuatilia. Umeelewa? Kama mimi nafuatiliwa, nimefikishwa sehemu mpaka nikaambia hichi kitu ulichokifanya sio kizuri. Kwa hiyo lazima na watu wajue. Jela miaka 3, faini milioni 5. Jela miaka faini ya endapo utataja shirika, utataja yani hivyo. Kwa kweli nimejifunza vitu vingi na nimejua vitu vingi sana kutoka kwao. Wanakuita tu kwa upole, wanakuambia hicho ulichofanya nini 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 hivyo, wala hawatumii nguvu. Kwa hiyo mimi alinikuta hayo, nilikaa kama masaa 12.
We clear the air. Ulitoa hiyo pesa milioni 3?
Ai, sitaki kuzungumza. Yaani nasema tu kwamba sio kitu kizuri, niliwakosea na niliomba msamaha. Kutaja ile shirika TPA na Bandari kwamba wanakoroma, ni watu ambao wazuri na wana shida. Alafu na mimi ni binadamu, niliteleza. Nilitengeneza content. Yaani tulikaa tu nikatengeneza nikasema labda hiki kitu kitafanyaje, lakini sikujua ninachokifanya. Lakini ni kitu ambacho ni uzalishaji kile nilichokifanya. Ni watu ambao wazuri, wanafanya kazi zao nzuri, na Bandari unaijua inavyo operate mambo mazuri. Bandari wako vizuri. Yeah. Nimejuta. Nimejuta. Na nataka niwaambie wasanii, jela miaka 3, faini milioni 5.
Okay, Tabu ni mmoja wa waigizaji wazuri sana wa filamu, vichekesho na vitu kama hivyo, watu wanapenda kile ambacho wanakifanya. Na mwaka 2024 naweza kusema tamthilia au kiwanda cha filamu kimeumaliza vizuri sana. Kazi zimeenda vizuri sana. Tumeanza mwaka mwingine 2025, as I said before, tumewakuta location. Mwaka huu waigizaji mmejipangaje kuliteka soko zaidi ya mwaka uliopita?
Mimi hata siwezi kusema, mimi najipanga kila siku tu. Iwe mwaka mwingine, yani mimi ninachotaka ni pumzi tu na uhai. Kwa sababu unajua dada yako unavyopambana. Sije kupoa, sije, yani mimi kama Majuto. Majuto nilikuwa nampenda sana. Amenishawishi vitu vingi sana. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema. Kwa hiyo mimi kama ndo Mrs. Majuto nilobaki. Kwa hiyo, sababu naona watu wakiniona wanacheka. Hata jana nimewakosea watu wa Bandari, nimepelekwa pale lakini watu walicheka. Japo nimewakosea lakini walicheka. Kwa hiyo wana appreciate kazi zangu. Kwa hiyo nataka kusema kwamba mimi najipanga kila siku, dada yako, naimba mziki, nafanya tamthilia, nafanya comedy, yani kila kitu.
Muziki unafanya kwa sababu unapenda, unafanya tu for fun?
Nimeanzia huko. Kwanza nataka niseme mimi nimeanza kuimbia bendi ya Bandari Mtwara.
Shirika Bandari walikuwa na bendi. Mimi nimeanza kuibia hapa miaka 4. Kwa hiyo ndo sanaa yangu imeanzia hapo. Sikuwa mchekeshaji, nilikuwa mwimbaji. Kwa hiyo nikasema nitafute kwanza watu. Nitengeneze watu, alafu nije kuambia kwamba na kipaji hichi. Na ni kweli mimi naimba. Mimi siongei, mimi naimba na watu wanajua. Yaani watake wakubali. Waongee. Yaani kuna watu wanajua Tabu anaimba ila watakubali. Kwa hiyo mimi kuna siku watakubali tu. Acha niimbe imbe tu. Acha niingie studio, acha wasinisupport, lakini kuna siku kuna mtu atatoa hela ataingia kwa ajili yangu.
Sio kwa sababu muona muziki unalipa wasanii wakina Diamond wanaendesha magari, majumba mazuri, na ndio maana muona uingia kwenye muziki.
Hapana, mimi ni kipaji. Mimi ni kipaji. Mimi nataka gari. Kwani riski sipo? Nikotoka kwani sina gari, sina nyumba? Kwa hiyo mimi ni kipaji. Mimi naimba, mimi siongei. Ila kuna siku atajua. Hata kakaangu Harmonize namwacha tu, kuna siku atanisaini Konde Gang.
Harmonize huyu huyu.
Huyo huyo hata dada njoo, mimi hasina wasanii, atanisaini.
Unatamani kufanya naye kazi, unatamani kuwa kwenye record label yake.
Sana. Hata ile mshangazi nitamani tata nifanye naye collab, afanye remix. So unajua Rayvanny akiona nyimbo nzuri tu anatafuta watu. Maana Rayvanny ana mbwinu. Kwa hiyo akiona tu ngoma nzuri anatafuta mtu anafanya. Kwa hiyo natamani kakaangu akisema tuimbe mshangazi. Yeye si anapenda minyama ile ya nyuma. Kwa hiyo na mimi ule mshangazi. Yaani natamani Harmonize afanye hicho kitu.
Ulishamcheki labda?
Anamcheki wapi bwana? Wanasemaje kitu kizuri kinaonekana. Ngoja kwanza nimuaminishe. Sitaki haraka.
Pole pole kwanza.
Sitaki haraka. Atajua tu mimi ni nani.
Dadako Rose Ndauka naye anaimba siku hizi.
Anaimba nini? Ila Rose au basi.
Rose anachana. Mshangaza kikaa mule.
Anaimba ipo hapo, ipo hapo wanavyosema ipo hapo. Rose anaimba ipo hapo. Rose, hebu igiza bwana. Rose igiza bwana. Sema nikwambie kitu. Akatozi mtu kufanya kitu anachokijua. Inawezekana anapenda muziki. Umeelewa eh? Kafikiria. Sasa mbona anaongea? Rose aimbe anaongea kwa sababu waimba hip hop tunajua hip hop, tunawajua wakichana jana, ila Rose sijaelewa. Sijaelewa, lakini acheni tu. Ana kitu atafika mbali. Ana kitu.
Sasa kama unaongelea huku unaongelea chini, ongei.
Ana kitu Rose atafika mbali.
Baki hata moja ambayo unajua.
Na nyimbo yake ukimsikiza sana Rose, kuna nyimbo zake amefanya vizuri tamu. Na nyimbo nipo sijui zinaitwaje. Sema ndio hivyo Rose anaimba.
Ndio wanafiki wenyewe kama kina Shamsa.
Ile nyimbo sema kwa sababu anaongea, angekuwa naimba ningekuwa naijua. Nimepost juzi. Ukimsikiza Rose, Rose ana kitu. Mimi sio mnafiki. Rose anajua au basi.
Okay. Utakuwa uokote kwa Rose.
Rose anajua. Na mimi nimepanga kufanya naye collab. Napiga singeli afu anapiga hip hop.
Anachana.
Anachana. Rose ana kitu.
Kwa stage show yako ni
Suzi Bale. Atakuwa Suzi Bale pale ndo stage show. Mimi naimba ni si upo hapo?
Nipo.
Suzi Bale.
Suzi Bale. Au Suzi unasemaje?
Poa tu.
Changamka.
Tuko location bwana, tunafanya kazi ya Johari. Johari ni mtu mzuri. Tuko hapa tunafanya kazi yake na tuna tamthilia pendwa inaitwa Yolanda. Mambo ya pantapwati.
Kwanza njaa inampendeza mtu. Nani kakwambia njaa inampendeza mtu? Njaa haimpendezi mtu hata siku moja.
Kazi iko.
Januari watoto wa shule.
Moja kitu ambacho sasa hivi naona kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, Harmonize umesema ni kaka yako, rafiki yako, mtu ambaye anapenda kile ambacho anakifanya. Juzi alitoka dina na mwanamke, na tunajua alikuwa single. Stories zikaja, watu wakafukunyua, ikaonekana kweli mwanamke ni Abby Chams, Abigail, nadhani unamjua msanii wa muziki wa Bongo Flava yule.
Nani?
Abby Chams.
Ana makalio?
Kweli hana.
Karudi kwa Diamond. Diamond sasa hataki, amechukua Zuchu mama pia. Yaani Diamond amewaambia kwamba huko nimetoka. Kwa hiyo nimependa hapa. Na mimi nilisema kuna muda itafika kakangu anachukua vitu mama Lia. Nilisema.
Nyama zile zinaumiza kifua, zina pumu. Kaka anataka aimbe. Amewaaminisha watu kwamba yeye anacheza kote kote. Mama Lia ana mtu anachukua, anataka anachukua. Kwa sababu nikwambie kitu, Harmonize Makonde. Sisi wa Makonde tunanongwa. Alafu tukisema tunafanya kitu tunafanya. Hatujawahi kufeli hata siku hii moja. Ndio maana umemwona hajatetereka Harmonize, hajafanya chochote, amesimama hivi. Anaimba muziki mzuri kakaangu, napenda hicho. Ila nyama tu ndio zilikuwa zinamchanganya. Kama nani huyo anaitwa nani? Ana kitu. Kwa nini sasa amekataa sasa hivi nyama? Harmonize amekataa nyama. Huyo ana kitu huyo ulomtaja ana. Nini amegundua? Anaiga tabia za bosi wake alikotoka zamani.
Kwambia akili ni bora kuliko makalio.
Asante. Asante, amemaliza. Amemaliza. Nyama zinaumiza. Zinaumiza. Uliona watu malaika malaika yalifika wapi? Sina lile la malaika ndo lingemuua kabisa. Bora alivyoachana nalo au basi. Sitaki.
Subutu.
Nimemaliza, sitaki, sitaki, sitaki. Tayari nimemaliza.
Okay. La mwisho ili hapa. Kama nilivyosema hapo awali, unafanya vizuri sana kwenye game, watu wanapenda kile ambacho unakifanya. Niliona watu walikuwa attack kwenye ile clip ambayo Rose Ndauka wakati ana perform pale kwenye stage, wakaweka subutu kidesign kama hajui, na ikaonekana kwa wasanii wenzake wa kike nyie ndio ambao mnataka kumshusha na vitu kama hivyo. Mjibu ili ukiwa clear. Ni kweli kuwa kwa jinsi ambavyo unaona wasanii wenzake wa filamu ndio ambao mnamshusha kwenye kile ambacho anakifanya, ama mnamkatisha tamaa kwenye kile ambacho anakifanya?
Hapana, anaweza bwana. Unajua mtu mwacha afanye anachokitaka. Rose anajua. Mimi na masiala tu na mtani. Mimi Rose shoga yangu. Na mwenyewe anajua kama mimi shoga yake. Kwa hiyo mimi namtaniaga tu, lakini anajua na anajua anachokifanya. Hii naongea serious. Rose unajua. Wewe imba tu. Imba tutakutana tu. Mimi mwenyewe kiingilio nitatoa. Rose imba. Rose anaimba. Anaimba. Ila imba usiongee bwana au basi.
Muonekano wa Harmonize umeona, lakini rasta zake unaupa asilimia ngapi?
Sema kakaangu mnene sana ananiuzi. Amekuwa kibonge afu sawa Makonde wafupi, sasa na yeye anakuwa kibonge nini. Muonekano mwache bwana kakaangu afanye anachotaka bwana. Ila nimependa.
Utakuwa unaokota sana, ndio maana hataki hata
Sitaki kumponda. Kakaangu anajua kuimba. Kakaangu anajua mademu wakali. Ila aliko kwenda hakuna nyama sasa hivi nimependa. Acha achukue flat bwana.